Yes, klabu ya Simba kama tunavyofahamu siku ya jana imepoteza mchezo wake dhidi ya Constantine pale Algeria, au sio? So Ahmed Ally amezungumza kwamba matokeo hayo hayana athari yoyote katika malengo ya klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanaivuka hatua ya makundi. Yaani kama hakuna kitu chochote ambacho kimetokea baada ya Simba kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-1 au vipi, ambapo Simba walitangulia kupata bao katika mchezo huo katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo Ahmed Ally ameandika matokeo ya leo hayana athari yoyote katika malengo yetu ya kuvuka hatua ya makundi. Kwetu ni kama hakuna kilichotokea. Tunaihamishia akili na nguvu nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Kutokana na ubora wa timu yetu tulionyesha leo tulistahili kushinda na tungeweza kushinda, ila makosa ya kimpira yametuadhibu. Wana Simba, mipango na maandalizi Disemba 15 ianze sasa. Silaha yetu ya kwanza ni ile ile, kujaza Benjamin Mkapa. Kila munu avena kwao, au sio bwana? Kila mtu atambe kwao, kila mmoja avune nyumbani kwake, au sio bwana? So ndo hivyo alivyozungumza Ahmed Ally. Huyu anasema timu inapambana, inacheza mpira mzuri, sio mbaya. Huyu anasema kwa hiyo unaamini hatuwadai kitu, gonga like hapo. Huyu anasema mtupangilie mnaingia darasa ngapi na lini, tunataka tufanye mapokezi ya kishujaa na vita mbichi sana na hii na Simba Tanzania ndio wataalamu wa kuvipigana vita, akamtaja hapo Ahmed Ally. Huyu anasema raha ya sisi hata tukifungwa, ukija kwa semaji unapata burudani na amani ya moyo. Huyu anasema sema ule mgoli wa Zimbwe ulifaa kuandikwa hata goli 3, sema ndo hivyo, sheria haziruhusu. Anasema uzuri wa Simba hawajawahi sema Simba unaifungaje? Okay. Wanasema tarehe 15 kiumane hapo kwa Mkapa, njooni tuunde nguvu ya ubaya ubwela. Wanasema naamini nina imani na Simba yangu. Unaona kabisa timu inapambana, achana na wale wazee kwanza wamejiishia, ni wanasikitika tu mwanzo mpaka mwisho wa mechi. Okay. Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, do or die, Simba nguvu moja. Yeye amezungumza hivyo. Anasema kaka, sisi hatuna pressure kama upande ule wenye mwiko nyuma kwao. Wanasema huwa leo hakuwa na siku nzuri, all in all timu imepambana sana, matumaini ni makubwa zaidi. Wanasema sawa tumefungwa ila tuna pointi 3 nyie Kengelesi FC je? Akaweka alama za chula hapo na kuweka emoji ya kucheka. Huyu anasema shua kabisa. Huyu anasema mimi nadhani tumepata funzo, watu wakiwa nyumbani wanatakiwa kuwa vipi, na maanisha sisi mashabiki tunatakiwa kufanya nini. Ahmed Ally akamtagi hapo. Okay. Wanasema pongezi nyingi kwa Hamzo. Anasema utaratibu wetu ni ule ule, kila mtu ashinde kwake, kwa Mkapa hatoki mtu, uhakika wa pointi 9 upo, hiyo moja tutajua wapi tunaipata. Okay. Yeye amezungumza hivyo, anasema kila mtu ashinde mechi zake, kuna mijitu inapigwa mbele na nyuma mwaka huo. Okay, anasema sana semaji na tumepoteza ugenini, nafasi yetu bado yupo kubwa sana. Huyu anasema taifa limefurahi. Anasema wachezaji wetu wanajituma, sio mbaya, wametupa imani. Kwa hiyo ndo hivyo, comment ni nyingi kweli kweli. Wana Simba wakifurahi japokuwa poteza hapa mchezo. Wanasema semeni tena kiko wapi ule ubaya, sijui ubaya liko wapi, utakuwa mwana Yanga huyu. Wanasema ukweli ni kwamba kocha ana mapenzi ya dhati na Ahoua, maana hakuna alilolifanya leo uwanjani zaidi ya kupoteza mipira, unamwacha nje ya Weso, alafu Ahoua anacheza dakika 90 kweli. Bora mnitukane, lakini ukweli nimesema. Kwenye comment yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, semaji yeye amezungumza hivyo kwamba hakuna kilichotokea. Ushindi bado upo, pointi 3. Mimi ni pointi 9 za nyumbani, nahakikisha watazipata. So tuambie kwenye comment yako kuhusiana na hiki ambacho Ahmed Ally amekizungumza. Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.